Kidato cha kwanza shule ya sekondari Somsom, kata ya Kibosho Magharibi, wilaya ya Moshi vijijini. Yaani mimi siku ya Jumanne ndo niliweza kufika hapa saa 12 jioni, ambao mtoto alipotea Jumatatu.
Na huyo mtoto anaishi na nani?
Mtoto anaishi na bibi yake na babu yake. Kwa hiyo nilipofika ile Jumanne, Jumatano asubuhi saa 12 nikaanza kwa mwenyekiti kutoa taarifa ya kwamba naomba mbiu ipigwe mtoto wangu atafutwe. Nikaanza kwa mwenyekiti, nikatoka kwa mwenyekiti, nikaenda kwa mtendaji. Kwa mtendaji akaruhusu mbiu ipigwe. Mbiu ikapigwa na wanakitongoji kujikusanya kwa ajili ya kunisaidia kumtafuta mtoto. Harakati zilianza kumtafuta huyu mtoto na baadaye alipatikana. Kupatikana nikaja naye mpaka hapa nyumbani kuchukua ile arabi baba alikuwa ameenda kukata Jumanne.
Kwa hiyo baada ya mtoto kupotea babu yake alienda polisi
Ndio, alienda polisi Jumanne.
kuhusiana na mtoto kupotea.
Ndio. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaenda mpaka polisi ambao sisi tunapaita kituo cha polisi Ukaoni.
Sawa, huyu mtoto alipatikana kwenye mazingira gani labda?
Huyu mtoto alipatikana kwenye mazingira ya ile kuwa na hofu, ina maana alikuwa anakimbia lakini maumivu yalikuwa yakimshika, inabidi yani aliomba msaada. Ya maumivu yalivyozidi anavyodai yeye sasa. Alikuwa anajitahidi kukimbia lakini maumivu yalikuwa makali mno. Kwa hiyo kuna watoto wa shule walikuwa wanapita, akaambia jamani, mwambieni babu yangu niko hapa, lakini kutokana na ule uoga akashindwa bado kuvumilia, maana mwenyewe alikuwa anakuambia alikuwa anaogopa. Ndo baada ya mimi kukutana na wale watoto walikuwa wanabeba vitu kupeleka msibani, nikawaelezea kuna mtoto yuko hivi na hivi, bahati nzuri walikuwa wanamjua, kwa hiyo ndo wakaenda kumkamata. Walivyomkamata wakamkabidhi kwa kakaangu. Kwa hiyo tulienda mpaka pale Ukaoni, tukamkuta huyo afande, tukamuelezea, tulienda na hiyo arabi.
Kwenye kituo cha polisi cha Ukaoni baada ya kumuona mtoto sasa hiyo Jumatano.
Ndio, tulifika pale hapo kituo cha polisi, tulimkuta nani afande mwingine tofauti na yule aliyempokea baba hiyo Jumanne. Ndio tukamuelezea baba, akamwambia nilifika hapa, nilikuja kukata arabi maana mtoto wangu alipotea nyumbani Jumatatu.
Huyo afande anaitwa nani?
Afande huyo mara ya kwanza
Hapana, huyo ambaye mlimkuta baada ya kumpata mtoto.
anaitwa Hosea. Kwa hiyo mi pale pale niliomba kwanza msaada wa kwamba nguo za mtoto wangu zikachukuliwe, maana alikuwa mtupu. Akaniambia haina haja.
Yaani mtoto ulimkuta hana nguo kabisa.
Alikuwa hana yani taiti ya chupi na taiti alikuwa hana.
Kwa hiyo alikuwa tu na zile nguo za shule.
Ndio.
Okay.
Ndio nikamwomba huyo afande kabla ya yote basi tuende na unite afande mwingine niende naye tukachukua hizo nguo za mtoto anasema ameacha huko ndani. Afande akaniambia haina haja.
Mtoto anasema nguo aliziacha kwa nani?
Mtoto anasema nguo aliacha kwa huyo mtuhumiwa ambaye alikuwa aliyemshikilia kwake, anaitwa Sikinde.
Jina lake kabisa anaitwa nani?
Anaitwa Deogratias Felix Olomi. Kwa hiyo baada ya pale kapewa hiyo namba ya mgambo ya kuja sasa kumkamata huyo Sikinde mwenyewe.
Ngoja kidogo, kwa nini afande alikuambia kwamba haina haja na wakati mtoto alikuwa hana nguo za ndani?
Nilimwambia mara tatu anipe mgambo. Tena mimi nilitaka hiyo, yani nilikuwa nang'ang'aniza pale kwa ajili ya ushahidi zaidi wajue kwamba mtoto wangu alikuwa kule. Maana mtoto nilimwangalia tangu nyumbani ni mtupu, nikamwambia hapana, usivae nguo. Twende. Huyo afande akanipa, afande tufuate hizo nguo kwa huyo mhusika. Nilipofika pale niling'ang'ana mara tatu, akaniambia hizo nguo hazina haja ya kwenda kuchukuliwa. Ndo baada ya kuniambia haina haja, ndo akanipa namba ya mgambo sasa ya kwenda kumkamata huyo mlengwa, huyo Sikinde mwenyewe.
Kwani kituo cha polisi hakukuwa na askari?
Mimi nilipofika pale sikuona askari mwingine, alikuwa mwenyewe. Akadai kwa hapa tu huwa tunapokezanaga, kwa hiyo hii sina wa kumwacha. Yaani mimi sikumuelewa maelezo yake kwa kweli, sikuyaelewa. Kwa hiyo akanipa namba ya mgambo, akaniambia wasiliana na huyo mgambo akusaidie kwenda kumkamata huyo mlengwa. Akawasiliana na huyo mgambo alionipa namba yake, mgambo akawa ananiambia nakuja nakuja, alafu hakuja. Kwa hiyo wale bodaboda nilikuwa nao wakaniambia tunaye mgambo mwingine na ni mzuri.
Wakati huo mtoto yuko wapi?
Wakati huo mtoto yule afande amemfungia lock up pale.
Yaani mtoto aliyebakwa tena anafungiwa lock up?
Ilibidi amfungie mdogo wangu, naye alikuwa ni mjamzito amechoka sana, kwa hiyo akamwambia apumzike hapo nje.
Yaani mtoto amefungiwa lock up kwa sababu gani?
Yaani kiukweli kakaangu mimi sijui taratibu, sijawahi kushtakiwa hata kwa balozi nikajua taratibu. Mimi niliona tu labda ni kawaida.
Kwa hiyo wakati umeenda kumtafuta mtuhumiwa baada ya kusema yeye ukamtafute mgambo wa kumkamata, alimchukua mtoto akamweka mahabusu.
Ndio.
Haya, ehe.
Kwa hiyo baada ya kwenda kumchukua sasa huyo mtuhumiwa ndo tukamfikisha pale. Yaani mimi neno nililomwambia tu mtuhumiwa, nilimwambia nilikosea nini kikubwa hivi.
Haya, kwanza ngoja usiende haraka. Mlienda kumtafuta huyu mtuhumiwa, mlimkuta katika mazingira gani?
Tulimkuta kwenye mazingira ya biashara yake.
Yeye ni mfanyabiashara wa nini?
Ni mfanyabiashara, ana duka na grocery kwa maelezo ya yani ni wa muda mrefu, ana saluni hivyo. Ndio, yani yeye ndiye anayefahamiwa mfanyabiashara mkubwa hapa kwenye kitongoji. Ndio.
Baada ya hapo mkamchukua na migambo.
Ndio.
Mgambo alikuwa anapaswa kulipwa shilingi ngapi?
Mgambo yeye aliniambia kwa kawaida, kwa sababu ni yeye mwenyewe ni 20,000, lakini wangekuwa wawili ningetakiwa nitoe 40,000. Kwa hiyo kwa sababu alikuja mwenyewe nilimpa 20,000.
Mkamfikisha mtuhumiwa kituo cha polisi, eh?
Tukamfikisha mtuhumiwa kituo cha polisi. Pale pale yule afande akamwambia avue nani viatu vyake na koti alikuwa amevaa, hela alikuwa nayo mkononi na simu. Yule askari yule afande alimwambia ampe, akaviweka mezani, akampeleka kwenye chumba, si ndo mahabusu, mimi sijui maana sina uzoefu. Akampeleka kwenye kile chumba kule, ndo akaturudia sasa pale kuja kutuandikia hiyo nani PF3. Alivyomaliza kuandika PF3 akaniambia, mama, kumtoa huyu mtuhumiwa hapa mpaka Central kule ni inatakiwa ulipie nauli.
Nauli shilingi ngapi tena?
Nauli aliniambia ni 20,000. Nikamwambia aisee, sina hela. Akaniambia basi kwa haraka haraka na mimi mwenyewe nitajibana, nimpe 15,000.
Kwani kutoka kituo cha polisi kilipo mpaka huko ambako anampeleka huyo mtuhumiwa kwenye kituo kingine cha polisi kuna umbali gani?
Kuna umbali, yani kilomita ni nyingi. Ndio.
Kwa hiyo ukampa afande shilingi 15,000 kwa ajili ya kumpeleka kumchukua mtuhumiwa.
Ndio, kumpeleka nani kule Central sasa. Ndo alivyotuandikia akatuambia sasa na nyie tangulieni Mawenzi mkapate matibabu ya mtoto.
Hiyo ni siku gani hiyo? Jumatano.
Ni Jumatano hiyo hiyo ndio. Kwa tulipofika pale hospitali ambayo ni Mawenzi alituandikia. Tukafika pale Mawenzi, pale mapokezi tukaambiwa mbona hii ni kesi, ingetakiwa muwe na afande. Tukampigia akatuambia nilikuwa na muoji huyu mtu. Kaambia sawa, lakini unahitajika huku kwa ajili ya kuja kusimamia majibu ya mtoto. Akatuambia haya nakuja. Kama mnaambia inahitajika afande nakuja. Maana sisi kwa sababu alituambia pale kituo cha polisi kilichopo hapo mjini ambapo alikuwa anakuja kuna maaskari wengine. Sisi tulifikiria anatupa afande wa kike kuja kusimamia yale majibu, lakini akadai anakuja mwenyewe.
Kwa hiyo anatoka kule mlikomuacha aje Mawenzi sasa kwa ajili ya kufuata majibu ya mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe.
Alipofika na mimi nilivyomuona nikasimama ili nimsikilize sasa na yeye anasema nini, maana yeye ndio tulikuwa tunamsubiria. Akaniambia, poleni bwana. Nikamwambia asante. Aisee, sasa mama, mtuhumiwa amekubali kweli kafanya kitendo hicho. Kwa hiyo anaomba atoe 1,000,000 muyamalize.
Na wakati akisema hivyo yeye alikuwa na nani na wewe ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa mimi na mdogo wangu wa kike, ambao mdogo wangu yeye alikuwa haiwezi, maana yani yuko kwenye hatua za mwisho kujifungua, ni amechoka. Ndio tukaongozana pale mpaka kwa dokta. Akaongea na dokta, ndo dokta kumchukua mtoto akasema ngoja nimchukue vipimo. Kaingia ndani nikaona dokta ametoka. Na dakika kadhaa mtoto akatoka. Nikamwambia vipi, umechukua vipimo hapa? Akaniambia amenichukua damu kwenye kidole. Na hiki akaniambia nimpe huyo afande apeleke maabara. Kwa hiyo afande akakipokea, mguu wake mguu wangu mpaka maabara.
Yaani askari yeye ndio kuchukua kipimo akipeleke maabara.
Ndio. Aya, tumefika maabara, yule dokta ndo akasema hiki kipimo hakina kwanza lebo, haikustahili mlete nyie, kwa hiki kipimo siwezi kukifanyia uchunguzi kwa sababu siwezi nikakiamini, pia hii ni kesi.
Kwa hiyo mtu wa maabara sasa akakataa ile karatasi ya afande.
Sio karatasi, kuna kakipimo tulipewa ambacho yule dokta alimwambia mtoto aingize kwenye sehemu zake za siri, sasa tupeleke kule. Tulipofika kule yule dokta kule maabara akakikataa, akatupa kipimo kingine yani. Akatuambia mrudishieni huyo dokta, mumwambie amchukue mtoto vipimo upya na alete mwenyewe. Tulipomrudishia yule dokta, yule afande akaniambia ngoja niongee kwanza na dokta. Wakanong'onezana hapo, maana waongei, nikasikia wananong'onezana. Wamenong'onezana, ndo yule dokta akaniambia mama njoo, nikamsogelea. Mama sasa
Dokta yupi huyu wa kwanza ambaye alimpima mtoto kipimo ama yule ambaye alipelekewa kipimo maabara?
dokta huyo aliyempima mtoto, aliyemchukua mtoto damu ambayo tuliambia tumrudishie kile kipimo, akamchukua vipimo upya. Ndo akaniambia mama njoo, nikamsogelea. Sasa mama, najaza hii fomu. Nikamwambia ndio dokta. Akaniambia najaza kwa uelewa wangu sasa hapa, huyu mtoto wako kabakwa. Nikamwambia kabakwa ndio. Sasa dokta, ukiniambia mtoto kabakwa alafu yani ndio kabakwa na mtoto alikuwa ameshasema kweli katumika, kabakwa, hivi vipimo vingine tunavijuaje hivyo labda vya magonjwa ya zinaa, si kisonono hivyo, nitaaminija kwamba mtoto wangu yuko salama? Akaniambia mama, nakujazia hii fomu Kwa uelewa wangu mimi.
Kwa hiyo sio kiutaalamu tena wa kitabibu, ni kwa uelewa wake yeye.
Ndio hivyo hivyo alivyo nijibu ya kwamba najaza kwa uelewa wangu mimi.
Yeye ukamfahamu kwamba anaitwa Dr. nani?
Kwa kweli sikumfahamu, maana mimi ni mgeni kabisa kwenye ile hospitali, ndio niliingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo akaniambia, akajaza pale, anasimama namuuliza, kwa hiyo dokta, hivi vipimo nilichoambia nikuletea ukamchukua mtoto tunafanyaje? Akaniambia, akasimama yule askari akanijibu ya kwamba amua uondoke navyo au mwachie. Kwa hiyo mimi nikaamua kuondoka navyo, maana ni halali yangu, nilikuwa shalipia.
Uondoke na vipimo.
Ndio.
Ulilipia shilingi ngapi?
Nilipia ilikuwa 5,000. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukaondoka na vipimo, kwa hiyo hamjaenda tena maabara.
Hatukwenda tena maabara, yani ndio imeishia hapo. Sasa akaniandikia kikaratasi ya kwamba niende pale dirisha la dawa nipewe vidonge viwili. Baada hapo kesho yake turudi, ambayo itakuwa Alhamisi sasa, aje apewe vidonge vile vya siku 30 za kuzuia maambukizi. Kwa hiyo tukafika pale dirisha la dawa tukapewa hizo vidonge viwili ambavyo ingetakiwa ameze kwa siku 2. Haya, tukawa sasa tunaongozana na yule afande kutoka nje. Nikamwambia sasa afande, kwa hapa tunaelekea kituoni kwenda kumuona mhusika ili kujua utaratibu inakuwaje au tunafanyaje. Akaniambia nendeni nyumbani mpaka nitakapowapigia simu kuwaambia nini kinaendelea.
Sasa vipi kuhusiana na lile dili la shilingi milioni 1?
Dili la milioni 1 sijui kwa upande wake labda kuna rushwa alipokea au kuna hela alipewa kwa aje anishawishi nipokee milioni 1, lakini mimi sijui.
Ambapo wewe ile milioni 1 ulimkatalia, si ndio?
Nilimwambia sina haja na pesa, mimi ninachotaka kujua mpaka sasa hivi nataka nijue tu haki ya mtoto wangu ya msingi, vipi masomo yake na inakuwaje, maana sasa hivi ni kitendo cha udhalilishaji mpaka hapa mtoto wangu, ina maana anasema sisubutu kwenda shule, naogopa aibu. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba nendeni mkakae niwapigie, mkanisubiri siku niwapigie simu kuambia nini naendelea, nikawa vile vipimo ninavyo niliviweka kwenye begi niliyokuwa nalo. Kafika hapa nyumbani katafakari kweli, mtoto wangu siku hizi maradhi ni mengi, nitaaminije ya kwamba mtoto wangu yuko salama? Nikaamka asubuhi ambayo ni Alhamisi, nikanyoka moja kwa moja dawati, nikawaelezea dawati pale, nikawaonyesha na vile vipimo. Nilikuwa na vidude viwili, nikawaonyesha jamani, nilienda hivi, tatizo langu lilikuwa hivi, kwa hiyo mimi sikuridhika na afande alichoniambia. Basi pale dawati nikatoa askari wa kike, nikaambiwa nenda naye, ndo tukaenda naye tena pale pale Mawenzi, tukapokelewa na dokta mwingine. Dokta akasema kwanza kweli huyo dokta alifanya makosa kuto kumchukua kweli mtoto vipimo au maneno mengi, si labda atakuwa amechoka. Hapana, vipimo vikaanza upya.
Mkaachana sasa na vile vipimo vya uelewa wa dokta aliyokuandikia bila vipimo.
Ndio tukaachana navyo, ndo mtoto akaanza vipimo upya, tukaingia, tukaruhusiwa sasa mimi na yule afande kuingia kwenye chumba cha daktari sasa kumuona mtoto anavyopimwa.
Ambapo mwanzo ile siku ya kwanza mliokwenda hamkuruhusiwa wewe kumtazama mtoto anavyopimwa.
Ndio, niliambiwa hairuhusiwi. Hiyo siku ya pili sasa ambayo ni Alhamisi, nikaruhusiwa kuingia na yule dokta, yaani tukaruhusiwa kuingia mimi na yule afande, maana alikuwa ni wa kike. Tukashuhudia mtoto vipimo anavyochukuliwa, tukaambiwa tuende maabara, maabara tukaenda vizuri, akafanyiwa vipimo vizuri, ndo tukaja tukaandikiwa tena karatasi la kwenda kuchukua hizo dawa za kutumia siku 30. Tukarudi tena na yule askari wapi, kule dawati. Kule dawati wakanipa askari mwingine pale, wakaniambia panda naye kule gorofani mpeleke kwa afande, sio alimuita afande nani, akampa huyu dada askari wake mpelelezi. Tulipofika kule yule afande akasema askari wa hii kesi ni Oscar. Kwa hiyo mama, rudi nyumbani, nani Oscar atakutafuta, mtakuja kufanya naye mahojiano.
Ulipewa mpelelezi pale pale nje sasa na yule ambaye alitaka dili la milioni 1.
Ndio. Haya, wakati tunaondoka kuna askari ni mama alikuwa hapo nje, akasema dada usiondoke hivi, natakiwa upewe namba ya askari wako ambaye ni Oscar kwa ili uwasiliane naye kama atakuwa ofisini muda huo unaokuja kesho. Nikaona hapa ni pazuri, nikamsogelea akanipa ile namba ya Oscar sasa ambaye ni ndo askari wangu mpelelezi mlivyoagizwa hivyo. Akanipa ile namba, tukarudi nyumbani pakakucha ambayo ni Ijumaa. Tukaamka sasa, mamangu kachoka, baba naye alikuwa amechoka na uchovu na ule mshtuko wa kwamba mtoto hayupo. Nikatoka hapa na kaka zangu wawili, tukafika mpaka kituo cha polisi hicho hapo mjini sasa. Kabla hatujafika tukampigia Oscar. Oscar jana niliambia ndo askari wangu mpelelezi, akaniambia basi njooni nipo.
Haya, yule ambaye ni askari kwenye kituo cha polisi ambaye alitaka upewe milioni 1 hajawahi kukupigia tena sasa simu.
Mpaka dakika hii tunavyoongea hajawahi kupiga simu. Ndio. Kwa hiyo tukakutana na Oscar. Oscar akasema nini ilikuwaje? Ilikuwa hivi na hivi. Akasema ngoja nikatafute faili. Ndio kaanza kwenye mchakato sasa, naona anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Kaka akamwambia vipi? Akamwambia bwana, Faili lenu halionekani, kwa hiyo ndio linatafutwa, limepotea halionekani, kwa hiyo ndio linatafutwa. Tulikaa pale masaa mawili. Kwa yale masaa mawili nikampigia shemeji yangu aliyoko Manyara, nikamwambia shemu, tumekuja hapa ni lisaa la pili sasa hili. Afande ametuambia faili limepotea. Shemeji yangu sio alimpigia ni diwani kwa maelezo, maana pale pale shemu alinipa namba ya diwani. Si diwani alipiga simu pale kituoni kidogo, yule Oscar akaja akasema, jamani, mimi sio mpelelezi wenu, mpelelezi wenu ni Hasani. Tumeshakaa muda wote ule.
Ameshageuka tena kuwa, anageukaje tena kuwa Hasani wakati mwanzo mliambiwa na yule mama kabla ya kuondoka mchukue namba ya Oscar?
Ndio, sasa ndo akatuambia tena yeye sio mpelelezi wetu, mpelelezi wetu sisi tena ni Hasani. Yeye ndo anatuambia sasa huyo askari ambaye ni Oscar. Sasa tunampataje huyo Hasani? Akasema basi ngojeni niwape namba yake muwasiliane naye. Kawasiliana sasa na Hasani. Hasani tukamwambia tuko hapa tangu muda fulani, tumeambiwa ilikuwa mpelelezi wetu ni Oscar, kwa hiyo Oscar amesema wewe ndo mpelelezi wetu. Akatuambia subirini, sipo ila nitakuja, kuna mahali nipo. Kidogo kama alisaa tena akaja akatuita ofisini kwake, akaanza na sisi mahojiano sasa. Nikamweleza ilivyokuwa mpaka faili tulivyokuja kuambia limepotea, mpaka tulivyokuja kuambia yeye ndo askari wetu sasa. Ndo akatuchukua mahojiano, akanioji mimi, akamhoji mtoto, akatuambia basi nendeni nyumbani, mkienda nyumbani kesho mrudi kwa mahojiano tena zaidi. Tukarudi. Na maana muda huo mimi narudi ambao ilikuwa ni Jumamosi, tayari shemeji yangu yule wa Manyara aliingia hofu ya kwamba labda kuna kitu kinaendelea, ndio maana tunaambiwa faili limepotea. Yaani na wakati tunaambiwa faili limepotea, leo yule aliyekamatwa yule mshtakiwa tayari alishapewa mzamana. Akasema hapo usikute kuna dili inaendelea. Yule shemeji yangu akaja. Alivyokuja yeye kidogo labda tuseme ni chini mrefu kidogo na mapolisi sijui, akafanya taratibu tukaonana na OCD akafanya taratibu tukaonana naye, tukachukuliwa tena mahojiano. Na wakati huo tunaenda kuonana na huyo OCD, tulishafika huku kwa mshtakiwa, kwa vile vitu mtoto alivyosema aliviona dirishani, mlangoni, vilikuwa vimeshakuja kuchukuliwa kama nani ya kwa upelelezi ule. Ndio tukafanywa tena mahojiano mengine. Tumefanywa mahojiano tukaambiwa basi turudi nyumbani. Kwa wakati ule diwani alikuwa ameshasikia hiyo habari, akanipigia akaniambia mahali unakoona hawaendi sawa uniambie. Ndio tukarudi nyumbani. Ni Jumamosi hiyo, Jumapili hamna kilichoendelea, yani kimya. Jumatatu yule askari aliyempa babangu mzazi ile Arabi akampigia baba simu akamwambia, baba uko nyumbani? Niko nyumbani. Uko na mama wa yule mtoto? Ndio, naomba niongee naye. Nikaongea naye halo, akanijitambulisha, mimi ni afande wa kituo cha ni mwingine ile wa mara ya kwanza kabisa aliyetoa ile Arabi. Sasa kuna shida kubwa, kwa hiyo natakiwa ufike hapa na haya. Tukachukua tena pikipiki kwenda kule, pikipiki ni 7,000. Baba akachukua pikipiki yake, mimi na mtoto pikipiki, shemeji yangu pikipiki, tukaenda mpaka tena kituoni. Kufika kituoni tena anatusikiliza, anaona yule afande mwenzie hakufanya kitu kizuri, ndo akatuambia mnatakiwa muende kwa ODC, ndo akatupa tena namba ya ODC ni OCD. Basi ndo tukamwambia tayari mambo yamesha na mimi tumeshasikilizwa, kwa hiyo tuliambiwa turudi nyumbani. Akasema mimi hiki kitendo tulimkuta na ni mkuu wa kituo kidogo, tulimkuta pale na yeye hata na majina na jinsi tulipopokelewa pale.
Na ulimwambia kwamba yule afande wa kwanza alikushawishi wewe yule mtuhumiwa atoe shilingi milioni 1 ili mambo yaishe?
Nilimwambia ndio kilichomkasirisha zaidi, akasema hapana, hiki kitu msikinyamazie, nendeni juu. Ndio, na akatuuliza pale pale, aliwahi kuwapigia simu aidha mnaendeleaje au mmefikia wapi na kesi yenu? Tukamwambia hapana. Ndio hiyo Jumatatu nikakutana na mama anaitwa mwanaharakati. Mwanaharakati tukaongea naye pale jinsi ilivyokuwa, akaniambia mama, mimi ni kwa nani si ni shirika lao analo. Akaniambia kwa sasa inabidi nichukue taratibu wa kumtafutia mtoto shule, maana hiyo ni kitendo cha udhalilishaji.
Sawa, tukiachana na hilo sasa, manake story si imeishia hapo. Mtoto yeye amekusimulia nini? Amefanyiwa nini na yule bwana?
Mtoto yeye anadai baada ya yule mtuhumiwa kumchukua kwenda kumfungia ndani, alimwambia ukipiga kelele na kuua, na alimfungia ndani kwa anasema kwa muda ule, maana ilikuwa saa 12, alirudi saa 4 akaanza kumvulia nguo.
Alimchukua katika mazingira gani mpaka mtoto akampeleka kwake nyumbani?
Mtoto alikuwa anaenda shuleni, ina maana alimchukulia barabarani.
Ilikuwa ni asubuhi saa 12.
Ndiyo, Akamwambia ukipiga kelele mimi nakuua. Akaenda dukani kwake, duka liko hapo barabarani karibu na hiyo nyumba yake, kafungulia, kwa maelezo ya mtoto, kafungulia sauti kubwa sana. Ndo kurudi sasa kwenda kumvulia nguo kumfanyia hicho kitendo, na anadai kila alikuwa akienda kumfanyia hicho kitendo alikuwa anamfunika na blanketi usoni, na alipiga kelele sana kwa naumia naumia, hakujali hiyo kabisa.
Huyu mtuhumiwa alimfanyia dukani kwake ama nyumbani kwake?
Alimfanyia nyumbani kwake kwenye chumba ambacho mtoto anadai hakuna hata mtu yote alikuwa anaingia kwenye kile chumba au kuja kugonga au kutaka labda kuchukua. Ndio.
Na huyu mtu umesema anaitwa nani?
Anaitwa Dr. kwa jina maarufu anaitwa Sikinde.
Sasa Sikinde hana familia na watoto?
Sikinde ana familia na watoto tena wakubwa mno. Huyo mtoto wangu ni kama mjukuu kwake.
Kwani mazingira aliyompeleka huyu mtoto wako sio mazingira nyumbani kwake Sikinde?
Ni mazingira ya nyumbani kwake.
Kwa hiyo pale pale ambapo amempeleka hapo hapo ndipo ambapo nyumbani kwake.
Yaani hapo hapo ndio nyumbani kwake.
Nilikuwa naenda shule katika barabarani, baba akanikamata akaniingiza huko ndani kwake.
Kwani hapo njia ya shule inapitia nyumbani kwake?
Ndio.
Alivyokukamata, alivyokupeleka nyumbani kwake,
Akaniingiza ndani, ndo akanifungia huko ndani.
akakufungia kuanzia saa ngapi?
Asubuhi ilikuwa saa 12.
Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anaona. Akakufungia mpaka saa ngapi?
Sasa hiyo Jumatano
Ulikuwa unakula chakula gani sasa hapo ndani?
na alikuwa ananipa mandazi na soda.
Mandazi na soda. Na hapo nyumbani kwake hakuna watu wengine wanaokaa hapo?
Yeye anakaa ndani ya geti, nje ya geti.
Yaani kwani si ana mke na watoto?
Yeye anakaa nje ya geti.
Na hiyo saa 12 alivyokupeleka kwake hakukuwa na watu hapo nje?
Ilikuwa giza kabisa.
Kwani nyumbani ukienda shule unatokaga saa ngapi? Nyumbani unatokaga saa ngapi asubuhi unapoenda shuleni?
Saa 11 mpaka saa 12.
Mbona haukuthubutu kupiga kelele kabisa?
Aliniambia ataniua.
Atakuwa kwani alikushikia panga? Sasa alikuachia siku gani? Alikuachia siku gani mpaka ulivyoonekana?
Aliniachia Jumatano. Aliniambia niende shule, ndio sikuenda shule. Ndio.
Alikuachia majira saa ngapi
Aliniachia saa 12.
ili uende shule sasa? Mbona haukupiga kabisa kelele ukiwa pale ndani?
Yaani nilikuwa naenda nafungua redio huko dukani.
Mbona haukupiga kelele watu wasikie?
Nilikuwa naogopa ataniua.
Sasa hivi hali yako ikoje?
Maumivu yako kidogo.
Umekuwaje ukaacha nguo kwake?
Ya asubuhi aliponifukuza ndo nikaacha huko.
Yeye alikuambiaje? Alikuambia maneno gani?
Aliniambia niende shule nisiseme nilikuwepo wapi.
Akakupa shilingi ngapi?
Alikuwa amenipa 5,000.
Na wewe mbona haukwenda moja kwa moja nyumbani kusema kwa mama?
Nilikuwa naogopa atanipiga.
Unaogopa kwamba? Kwani una miaka mingapi wewe? Unasoma form ngapi?
Form 1.
Tafuta mjukuu wenu na ilikuwaje?
Kweli mtoto anavyokuelezea hapa, mtoto aliamka Jumatatu asubuhi saa 12 akaaga kama kawaida, akatuambia yeye anawahi shuleni kila siku, anachapachapa shuleni kwa ajili ya ukosefu wa namba.
Kwa kila siku anamkaga asubuhi.
Akaenda shuleni kama kawaida bana. Na sisi tukaingia kwenye mishemishe zetu huku mtaani, sisi kwa kawaida. Sisi tunadhani mtoto yuko shuleni, ikafika saa 12 wenzetu wakaja. Tukauliza mwenzenu yuko wapi, mbona kachelewa, kaendelea kichelewa chelewa, inakaribia saa 1 1. Akatuambia Maka kuwa shuleni. Tukasema hebu ngoja tusubiri kidogo kidogo, labda atakuwa amechelewa njiani au atakuwa kwa rafiki yake. Tukakaa saa 2, saa 3, saa 4 hakutokea. Tukaamua kutembea barabarani sasa, tuangalie wenzetu kwa wenzetu marafiki zake, tuangalie kama atakuwa labda ndio huko amechelewa chelewa. Tukaenda kwa marafiki wake, hatukumkuta mtu. Ikafika saa 5 usiku tukaja tukalala, tukakucha asubuhi. Usingizi kwani unakuja basi basi. Yaani asubuhi yake tukaamka bwana bila kuchelewa. Mimi nikasema mama akachukua majukumu, akaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, akaenda kuchukua hapo ushauri. Mwenyekiti wa kijiji akamwambia nenda kwa mwalimu, labda atakupa mawili matatu ya kusaidia. Mama akafika kwa mwalimu akamwambia aende kituo cha polisi Ukaoni. Sasa pale mama ikawa hajui kule Ukaoni vizuri. Akanipigia simu akaniambia, kwa kuwa unafahamu Ukaoni, hebu kimbia sana hapo fasta ukachukue maelezo hapo. Bila kuchelewa nikavaa nguo bwana. Nikafika kituo cha polisi Ukaoni. Nikaelezea maelezo pale, mtoto alienda shule jana asubuhi, hajarudi mpaka sasa hivi, hatujui kama yuko kwenye mazingira gani. Nikamwomba yule afande akaniandikia RB, akaniandikia RB pale, akaniambia nduri tukimpata tukasubiria hapa hapa sasa tunahangaika na kutafuta tafuta huko mitoni mitoni huko, labda tutakuta mwili wake. Pakakucha bana mpaka jioni jioni sasa. Na mamake akawa amefika saa 1 1 hiyo, saa 2 2, saa 1:30 hiyo.
Tukawa tunatafuta ushauri, tukakaa hapa tukapanga panga mpango hapa, tukaanza kujipangia mpango sasa, mmoja ataamka hivi na hivi. Asubuhi palipokucha, mama yake wakaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, wakamwomba hivi, leo ni siku ya tatu mtoto hajaonekana, tunaomba mbiu ipigwe ili wananchi waamke watafutiwe huo mwili wa marehemu huko makorongoni huko mtoni huko. Maana sasa hivi hatuna uhakika kama tutampata akiwa hai. Sasa hivi si kuna huu utaratibu watu wanatoa watu figo. Watu wanaibiwa, wanapotea, wanaua, wanaenda kuoa kabisa. Mbiu ilipopigwa hivi, yani ndio ikawa mtoto ile mtoto kakurupuka kule ndani, jamaa kamkurupusha yule mtoto ndani sasa. Ndio akatoka nje, kamtoa nje, ndio mtoto kaonekana. Na
Mlivyomuona, mlivyomhoji akasemaje?
tulimpata, tulimbembeleza kwa hali na mali hapa nyumbani, hakukubali kusema kwamba alikuwa kwa huyu jamaa. Tulienda mpaka kule kituo cha Ukaoni. Baada ya kupeleka kule, ndio pale alituelezea pale, akasema alikuwa anasema yule huyu jamaa alikuwa anamshikilia, alimwambia akisema atamuua. Pale sasa.
Kwa hiyo au amekuwa tabia yake ya kwenda mara kwa mara kwa huyo Olomi?
Hapana. Mimi ni babu yake Anastasia Faustini Olomi, ni Deogratias Felix Olomi. Huyu Sikinde kweli tabia zake ni chafu sana.